Tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Nafungua dimba na mada inasema hivi: je, unahakikishaje usalama wa pesa zako unapouza au kununua bidhaa mitandaoni?
Ehe, kwa mujibu wa Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Mawasiliano, inasemekana kwamba matumizi ya internet hapa Tanzania ilianza mwaka 1995, na kutokana na hilo nini Masai, kitu gani kilitokea?
9% tu ya Tanzania ndio.
Ehe, toka mwaka huo 1995 mpaka sasa hivi ni 9% tu ya Watanzania ndio wanaotumia internet katika matumizi tofauti, kununua bidhaa na mambo mengi mengi.
Ndio.
Ndio maana leo tukaja na swali. Ni swali gani ambalo tumekuja nalo tunataka kuliuliza?
Unahakikishaje usalama wa pesa zako unapouza au kununua bidhaa mitandaoni?
Unahakikishaje? Lakini kabla hatujaanza kuchanganua hilo swali, labda ningewauliza wajumbe wetu wa siku ya leo. Mama, unatumia mitandao kufanya biashara ama kununua ama kuuza?
Situmiagi, situmii.
Hiyo jibu limetoka haraka.
Tena fasi sana
Nani alishafanya? Nani alishawahi kutumia mitandao kununua kitu ama kuuza kati yetu?
Mimi hapana.
ama tunatafuta ubaya.
Mimi hapana, sijawahi kutumia.
Eh?
Sijawahi kuuza biashara kwa kutumia mtandao au kununua.
Sijawahi.
Sijawahi.
Sasa kwa nini hamjawahi kutumia?
Hatuna uhakika, asilimia zake tunaziona ni ndogo sana,
Kivipi asilimia zake ni ndogo? Sijakuelewa.
kwa sababu unapokuwa unatumia mambo ya mtandao wa internet, uhakika kwa watu ambao kwamba hujawahi kutumia, kwa hiyo huna uhakika kwamba bwana, hichi kitu nikinunua kweli hiyo pesa itakuwa imeingia au pesa itakuwa imetoka.
Kiukweli hata mimi huwa nanunua mtandao, nanunua vitu bidhaa kupitia mtandao.
Tuangalie sisi hapa. Umeshawahi kununua nini?
Nishawahi kununua kama ikiwezekana simu kupitia mtandao wa mwenzangu. Kuna mtu ambaye nilimtumia hela kwa mawasiliano nikafanya, nikamrushia. Sema bahati mbaya nikamrushia ile hela, utapeli ulitumika katika mtandao.
Umeongelea utapeli. Sasa nataka kupata ufafanuzi zaidi kuhusu kutumia mitandao kufanya biashara ya kununua na pia hata kuuza. Basi twendeni kwenye Zamandani tukapate mwanga zaidi.
Tunaweza kusema kwamba ni salama, kwa upande mwingine si salama. Kwa nini nasema kwamba ni salama? Itakuwa salama tu pale ambapo mwananchi kwamba atakuwa amejiridhisha kwamba kampuni hii au duka hili ni kweli lipo linapatikana mtaa wa Agrey Kariakoo. Duka hili ni kweli lipo linapatikana mtaa labda Sinza kwa Lemi, na yeye mwenyewe akaenda kujiridhisha. Si kwamba kila unapokiona mtandaoni, kwa sababu wanakuwa na tekniki nyingi, kwamba mtu anakuambia tuma advance, na wewe kweli unafanyaje? Unatuma kupitia ile namba. Wale ni matapeli. Mtu ambaye anahitaji kwamba ufanye business naye ni lazima anaweza akakuuliza kwamba uko upande gani, nikuletee huo mzigo. Lakini mara nyingi nao si kwamba, na ukifanya hivyo mara nyingi tunasema kwamba si watu salama sana. Unamwambia mtu niletee mzigo wangu nyumbani kwangu, kumbe hana nia nzuri, kumbe amepata information za kwako tu kwamba uko vizuri, una pesa. Mwisho wa siku unakuja kufanyaje? Kuvamiwa. Kesi kama hizi zipo, na jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali wanaohusika, mfano TCRA wanahusika na masuala haya, kwamba tunapoona tumezidiwa, kwamba tunaomba kwamba kuna mtu amefanya hivi na hivi, tunaomba msaada kutoka kwenu. Tunashirikiana na taasisi mbalimbali kuweza kwamba tunaweza kuwakamata. Wapo watu wanaokamatwa na kesi zingine zinaendelea. Mamlaka husika kwamba lazima kutakuwa na sheria ambayo inasimamia. Haiwezekani mtu akarusha tu kwamba nauza biashara hii, kwamba kungekuwa hakuna sheria, mamlaka husika isingekubali wafanye hizo business. Anapoona kwamba kuna tangazo fulani kwenye mtandao la kibusiness, kwanza ni vizuri zaidi kwamba Mtanzania ajiridhishe hawa watu ni salama, ni watu wema, wametoa adresi yao, labda wameeleza sisi tunapatikana Magomeni au tunapatikana Sinza, adresi yetu hii hapa, duka letu liko sehemu fulani. Unaweza ukaamua tu wewe Jumamosi moja au Jumapili moja ukasema ngoja nikalione ile duka kweli lipo. Tumeelewana? Ili mwisho wa siku uweze kufanya business nao.
Baada ya kupata ufafanuzi huo kidogo katika Zamandani, lakini pia inaonekana kwamba kuna wizi umezuka katika mitandao ya simu na pia akaunti za mabenki. Wezi wanatumia hizo njia kuwaibia watu. Na pia imeonekana kwamba Watanzania wamekuwa wagumu sana kutumia mifumo kama huu kufanya biashara zao. Lakini pia kuna swali nataka kuuliza kwamba hapa tumeongelea kwenye Zamandani, kwa nini hasa Watanzania
Kwanza elimu tumekuwa hatuna, kwa hiyo inakuwa pale hatujiamini. Je, nikitumia hivi itakuwa salama kweli? Kwa sababu gani? Elimu imekuwa ni ndogo.
Kama unavyofahamu, mtu ambao elimu yake ni ndogo sana juu ya kile kinachotakiwa kitambue, kama hakitambui, basi inafika wakati nyakati zote inakuwa hajiamini juu ya kile anachokifikiria yeye kukifanya.
Lakini kama tungekuwa na elimu endelevu, na maana tusingekuwa na wasiwasi ya kutumia mtandao kama huu.
Kwa hiyo hamjapata elimu yoyote kuhusu kufanya biashara kwenye mitandao?
Naam, ndio maana nikasema elimu ndogo.
Kujiamini au kuto kujiamini kwa mtu inatokana na sasa hivi teknolojia imekuwa sana, kwa sababu kumekuwa na wizi wa mtandaoni. Kwa hiyo ndio maana asilimia kubwa ya watu ambao wanauelewa wa chini wanashindwa kufanya biashara kupitia mtandao, kwa sababu wanajua mtu nikifanya biashara labda atatapeliwa. Umeona, eh? Mtu mwingine atachukua pesa kupitia mtandao. Juzi juzi pia sister wangu alikuwa analalamika kwamba kuna hela zake zimechukuliwa kupitia Tigo Pesa. Mpaka sasa hivi amekuwa akiogopa kutumia mtandao.
Zimechukuliwa kivipi?
Naam, yani zimechukuliwa, alijikuta ameinvest hela, sijajua kiasi gani, lakini kuna kiasi kilichotwa. Umeona, eh? Kwa sasa hivi hela zake amekuwa akinipa mimi nikimwekea kupitia laini yangu mimi. Umeona? Kwa hiyo labda pia labda wenyewe ambao wanahusika na hii mitandao wangetoa elimu kwamba ukitaka labda kudefense huo wizi unafanya hivi au unafanya hivi, penginepo ingesaidia kwa kiasi kikubwa.
Ni kitu gani maana inaonekana kwamba watu wengi hapa ni wageni. Ni kitu gani kutoka kwenye Zamandani mlichojifunza na unaweza kusema "Ah, naweza nikajaribu kutumia mitandao kuanzia sasa hivi kwa kuwa nimeshapata mwanga wa kutosha kununua ama kuuza bidhaa"? Ni kitu gani ambacho umedaka dada pale?
Kuwa makini, kuwa makini.
Si umesikia?
Yaani tunatakiwa tuwe na mtazamo chanya sasa hivi. Unaona? Tusikuwe na zile zama za zamani, yani kama kitu kishafanyika tuwe na uoga. Unaona? Kilichotakiwa kufuata ngazi hadi ngazi inayostahili. Tunahifadhi mali zetu na tunauza mali zetu vizuri kabisa.
Haya mambo ninataka lazima ujiridhishe, na kwa sababu Watanzania wengi hawana muda wa kujiridhisha, ndio maana wanaona kwamba hili jambo ngoja niachane nalo, kwa sababu muda wa kusema, mfano unatoka Mbagala uende ukahakiki duka liko Magomeni, ninapoteza muda hapa, wakati pesa ni ya kwako wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo unaona bora uhifadhi pesa yako katika Tigo Pesa, ukatoe ukanunue, kwa sababu ukinunua keshi inakuwa haina mashaka, lakini ukisema uende ukanunue kwa njia za mitandao, tunaona mengi kama hivyo wenzangu walichangia, unatuma njia za vocha tu, lakini inakuwa mara unaambiwa kwamba haiko tayari au subiri, au unaweza ukaingiza pesa tu kwa wakala, kufika kwako ikachukua muda wa masaa 2. Wewe mwenyewe unaweza kukupa mashaka. Sasa kwa nini ufanye jambo lenye mashaka?
Kuna jamaa niliwahi kumtumia hela, alikuwa ndugu yetu hivyo hivyo, akanionyesha kabisa kwenye laptop, bwana, hii gari yenyewe ni hapa.
Eh?
Lakini sasa kaja kanilaghai kitu kimoja, hakuniletea ile gari ya hela ile, kaniletea hela nyingine. Ina maana kaniletea usanii, unaona.
Aha. Na hela uliyomtu ukawa
Hela nilimtumilia ni nyingi, lakini ile gari aliloletea sio ile niliyokusudia mwenyewe.
mnaona nyinyi kwamba biashara hii, mfumo huu wa kufanya biashara una manufaa zaidi kwako wewe, ama tuendelee na mfumo huu wote ambao tumeuzoea wa kutoka hapa kwenda mpaka Iringa kwenda kununua mazao ama kwenda kununua kifaa chochote, ama tutumie mfumo huu eh?
Au kipaji
Eh, eh.
Mimi nadhani kwamba labda dada, cha kukifanya kwanza, au wenyewe wahusika wa hii mitandao kwanza wahakikishie usalama wa fedha zao au wananchi.
wewe waaminifu
Wananchi watakuwa tayari, kwa sababu matukio mengi sana yanajitokeza upande wa mitandao, alafu hakuna mtu ambaye unaweza kwenda kumdai. Sana sana utaambiwa nenda makao makuu. Sasa makao makuu mpaka waje kujiridhisha na wao waje kukupa kile ambacho ulichotoa, inakuwa process zinaanza kwamba kwenda polisi.
longolongo.
Sasa polisi kule, unajua tena polisi yetu tunaijua jinsi inavyofanya kazi.
Nakuwa mzunguko mkali.
Huwezi kumchukua askari aanze kuzunguka na wewe kwa ajili ya mambo ya kimtandao. Kwa hiyo mashaka yale ya wananchi ndio yanasababisha uzito wa kufanya biashara kwa njia hizo za mtandao.
Ni kweli. Okay, dada, kwa mfano kuna toleo jipya la dera limetoka Zanzibar na wewe unataka ulivae kwenye kitchen party. Utatumia, unaona bora ni kutumia mfumo huu ama upande boti kwenda mpaka Zanzibar ambayo inakuwa eh?
Bora kutumia mfumo huu, bora kutumia mfumo huu, karusha hela kuchukulia kuletea.
Ah, okay, kaka pale swali.
Huu mfumo ni mzuri. Kama ni mzuri, tuna wajibu au wajibu wa mitandao wasi watuhakikishie hela zetu sisi zinakuwa salama, ili watu tupate kutumia vizuri, kwa sababu tupo tunanunua mazao.
Tumie.
Juzi tu tumenunua mazao kutoka Lindi, imefika Dar es Salaam kwa kutumia mtandao, japokuwa hela zenyewe Zilichakachuliwa, lakini sasa
Hiyo lazima
Hiyo ni lazima.
hazikuchakachuliwa.
ukituma kitu lazima
Hazikuchakachuliwa kusema kweli kwa watumia mtandao. Hapana, aliochakachua yule aliyopokea ile pesa.
waliopokea.
Bana, pesa hiyo mimi sikuipata, mimi nimetoa hela, nimepata pesa kiasi fulani. Nikamwambia huo ni uongo, mimi napiga simu makao makuu. Nikapiga simu makao makuu ya akasema sisi pesa tulizompa zote ni kamili. Wakamwambia tunakufungia akaunti yako. Basi akafanya uungwana, akasema bwana, kweli nilikosea mimi hesabu. Kwa sababu Mtanzania ana kawaida ya uongo. Unaona? Yaani 95% tumekuwa ni wezi.
Nachoona mimi kwamba tuendelee kutumia ule mfumo wetu huu wa kununua bidhaa kupitia mtandao mpaka tupate kwani elimu na uhakiki zaidi, kwa sababu unaweza tunapotumia ule mfumo wetu wa kwanza tuliokuwa tumia kwamba unaenda direct, bana Masai, nataka simu, wewe uniuzie simu, nakuja kwako nakupa 30,000 unanipa simu.
Sasa ushauri wenu ni nini kwa wizara husika na pia kwa wafanyabiashara ambao wanataka kutumia mfumo huu kufanya biashara zao? Kaka kule nyuma, wewe pale.
Ushauri wangu mimi ni kwamba hizi wizara husika yani ziboreshe, Yani zitumie mbinu mbadala kwamba kuzuia hili tatizo la wizi ili watu wawe free kufanya biashara zao kupitia mtandao, kwa sababu mtandao unarahisisha. Kwa mfano ulivyomtolea mama hapo amesema, ulisema kwamba atoke hapa afate dela labda Zanzibar, wakati angetumia mtandao ingekuwa simple way.
Basi sasa hivi Masai, umesikia?
Ndio. Nisikia tena nanikumbusha mbali sana. Kwa sababu kuna hata mimi kwenye mtandao kule, kuna siku moja nikatumiwa kakitu nikaambiwa bonyeza hiyo mtumie na rafiki yako. Na yeye akibonyeza pale unaingiziwa dola.
Ulizania utapata hela,
Nibonyeza kutwa na bonyeza na bonyeza, naona dola imeandikwa pale, unikuingiza dola 10, dola 20, dola 6,000.
ukajua una hela.
Nikasema na hela. Kuna pahala wakasema bonyeza hapa tukupe cheki. We kubonyeza pale wanasema hamna haionekani, hamna haionekani, hamna haionekani. Na alikuwa ni sawa, ndio wenzangu wananiuliza mbona anabonyeza bonyeza, naambia nyamazeni, mtaona mimi sio mwenzenu.
Lakini kweli unajua mfumo unarahisisha mambo, badala ya kutoka hapa kwenda Zanzibar, badala ya kutoka hapa kwenda Moshi, Arusha, kwenda kununua kitu ambacho ungeweza kukinunua kupitia mtandao, unarahisisha mambo. Lakini kama mlivyosema, uboreshwe. Ni kweli uboreshwe, lakini pia kabla hujaboreshwa wananchi waelimishwe, si ndio? Eh?
Sawa sawa.
Pia na elimu
Ndio. Kama
Elimu
itolewe,
tulivyoanza kusema
itolewe.
elimu itolewe.
Mwanza, elimu itolewe, elimu haitoshi. Basi
Kuliko kwenda ile Wamasai wanasema manual.
Elimu haitoshi.
kweli kabisa. Basi sasa hivi Masai, kuna watu wengine wanapenda kutoa hoja zao, wafanyeje?
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, mnacheka mkiwa mbali, sisi tunaona tunatamani sana mkuwe na sisi hapa, lakini kwa kuwa mko mbali, tupa hoja yako hapa kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, uje uunganike na sisi, utaona ramani yetu tunaweka hapo Engaraidia.
Kweli. Yeah. Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate breki ili tukirudi tuanze na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.